Hii ni Amka na Rhapsody, kitabu ambacho kina kipindi ambacho kinakuja kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12, na tunakuwa na nafasi nzuri sana ya kujifunza kweli neno la Mungu, lakini pia kusababisha mapenzi ya Mungu yatimie katika ulimwengu wetu. Na siku ya leo ya Ijumaa tarehe 20 Juni 2025, tunao neno zuri sana linalosema ukuu wa mamlaka yake. Ukuu wa mamlaka yake. Na andiko la ufunguzi ni kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17. Marko sura ya 16 mstari wa 17, neno linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Sema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa kama ulikuwa umejiuliza hawa jamaa wanaongoza maombi lakini mbona kama wananena kwa lugha ambayo siifahamu, sijui. Hii ndio ile andiko mtumishi. Inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Kuna lugha mpya, ni lugha ya Roho Mtakatifu. Ni kipawa ambacho kila ambaye muamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kinatakiwa kionekane, kidhihirike, kiwe sehemu ya maisha yako ya kila siku na ukitumie ipasavyo. Na kunena kwa lugha ni muhimu sana, ni muhimu mno, inaleta mabadiliko ya tofauti na ya kipekee. Na kama hujawahi kufahamu vizuri, hebu pata nafasi ukasome Wakorintho wa kwanza sura 14 yote. Nenda kaisome yote vizuri, soma kwa kutulia, rudia hata mara 3, mara 4, mara 5. Itakupa picha tofauti sana na uelewe umuhimu wa kunena kwa lugha. Ni moja ya, ungesema ni tool, au ni nyenzo ya tofauti mno. Inaweza kusababisha kweli ya Mungu ikawa na ushindi na ubora kwenye maisha yako binafsi, lakini pia katika ulimwengu wako. Biblia inasema nitanena, nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa lugha, nitaimba kwa akili pia. Lakini inamaanisha kuomba kwa lugha ndio inaanza kwanza. Ndio maana amesema nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa lugha, nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni muhimu sana. Yaani usipotezee, usichukulie poa, usichukulie kawaida. Ni kipawa cha tofauti mno kinachoweza kudhihirisha utukufu na ubora wa Mungu katika maisha yako katika namna tofauti sana. Mtume Paulo anasema namshukuru Mungu kwa sababu ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Imagine. Hebu fikiria hiyo. Huyu ni mtumishi wa Mungu analiandikia ile kanisa, anasema anamshukuru Mungu kwa sababu yeye ananena kwa lugha kuliko wao wote. Sio ajabu kazi ya Mtume Paulo katika maandiko unaweza kuiona ilivyo ya kipekee. Alifanya injili katika namna, katika viwango ambavyo yani vimetukuka, viwango vya utukufu vya enzi ya tofauti kabisa. Kwa sababu alijua siri, alijua umuhimu wa nafasi na kipawa hichi katika maisha yake na katika huduma, na namna ambavyo anaweza kuleta badiliko sana. Kumbuka, unavyoona kwa lugha ni roho yako inaomba. Akili yako haina matunda, roho yako ndio inaomba. Na mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee sana. Na ukiwa tayari kujiachilia namna hiyo, kuruhusu, kuna levels unakwenda, kuna levels za kunena kwa lugha ambazo ni roho wa Mungu ame take over au amechukua, ungesema ameshika hatamu ya yale maombi unayofanya. Unaweza kuona hiyo katika Warumi sura 8 mstari wa 26, 27 hapo mpaka 28. Warumi 8 26, 27, 28, utaona namna ambavyo Roho wa Bwana akichukua hatamu ya yale maombi yako inakuwa tofauti kabisa. Biblia inasema unakuwa unagugumia au unaugulia, sauti inakuwa hakuna maneno tena yanatoka wakati huo. Haya ni hatua moja ya tofauti sana ya kunena kwa lugha, ya pekee mno, na inayosababisha nguvu itendayo miujiza ipatikane na ielekezwe katika sehemu sahihi kuleta badiliko. Kwa mtoto wa Mungu anaanza kusema hivi: hii ni ajabu sana kwamba Bwana Yesu alitupa mamlaka juu ya pepo wote, Pia alitupa uwezo wa uwakili, haki ya kisheria ya kutumia jina lake, kutenda kazi kwa niaba yake. Somo la leo linasema ukuu wa mamlaka yake. Kwa hiyo andiko ambalo tumelisoma la Marko sura ya 16 mstari wa 17 linaonyesha na mamlaka ambayo Bwana Yesu ametupa dhidi ya nguvu zote za giza, juu ya mapepo wote. Na ametupa uwezo wa uwakili, that's called power of attorney. Hiyo ni haki ya kisheria ya kutumia jina lake, ya kutenda kazi kwa niaba yake. Unavyoomba katika jina la Yesu, unavyotumia jina la Yesu pepo ni haki ya kisheria ambayo tumepewa kisheria mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaposimama pale kukemea, kufukuza ile pepo, ni kama Kristo mwenyewe anafanya hivyo. Kwa maneno mengine, hata kama umempa Kristo leo maisha yako, asubuhi ya leo au wakati huu unatusikia, una haki ya kisheria, una mamlaka ya kutoa pepo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo haki hii inakuwa dhahiri pale ulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Bas, kuanzia pale haki hii inakuwa ni ya kwako, unaweza ukaitumia muda wowote, ukiifahamu, ukiijua, unaweza kutembea katika utukufu wake. Mtoto wa Mungu anasema, angalia tena maneno ya Bwana akisema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Hiyo ni Marko 16:17. Ndilo jambo la kwanza alilosema tunaweza kufanya katika jina lake. Na yeye hakusema ilikuwa ni maalum kwa baadhi ya wateule wachache kama wainjilisti au manabii au wachungaji pekee. La, ni kila mtu aliyeamini. Unaweza kutenda kulingana na neno hilo sasa hivi na kupata matokeo. Hebu fikiria katika zile ishara nyingi, ukisoma kuanzia mstari wa 17 ambao unaona hapo 18, utaona ishara mbalimbali ambazo alisema zinaambatana na wale waaminio. Lakini ishara ya kwanza alisema kwa jina langu watatoa pepo. Inamaanisha kutoa pepo sio jambo dogo au sio jambo la kuzembea kuona sio muhimu sana. No, ni la muhimu sababu ndio ishara ya kwanza amesema inaambatana na wale waaminio. Na ni inakupa pia picha kukwambia kwamba vitu vingi katika ulimwengu vinasababishwa na mapepo. Changamoto nyingi sana kwenye level mbalimbali, kuanzia level za maisha ya mtu binafsi, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kusema kwenye mtaa, kwenye mji, kwenye taifa, kwenye kanda, kwenye yani ukanda fulani au kwenye bara, kwenye ulimwengu, vinasababishwa na nguvu za giza. Na ndio maana Bwana anasema kwa jina langu, ishara ya kwanza anasema na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ukielewa namna ambavyo Bwana anapanga vitu, yani kile cha kwanza hakitokei tu. Bwana hafanyi vitu kwa kubahatisha, hafanyi vitu usema vululu vululu, ovyo ovyo. Ana plan, ana mpango, ana muundo. Kwa hiyo ukiona ametaja kitu cha kwanza kwenye orodha ya vitu, jua kile cha kwanza kina maana. Kuna kitu kwa nini amekiweka cha kwanza. Mtoto Mungu anasema sawa, sasa swali la muhimu la kujiuliza litakuwa, je, una nguvu kiasi gani unapopewa mamlaka ya uwakili? Yaani ile power of attorney, ile nguvu ya uwakili tuliopewa kutumia jina lake, imesheheni nguvu kiasi gani? Imebeba nguvu kiasi gani? Na unaweza kutumia nguvu hiyo kwa kiasi gani? Kwa sababu inawezekana imebeba nguvu nyingi, lakini unataka kutumia labda moja ya nguvu hiyo au nusu ya nguvu hiyo au robo ya nguvu hiyo. Na mtoto wa Mungu anauliza tena, je, una mamlaka kiasi gani? Na ili maswali haya yaweze kujibiwa vizuri, itategemea pia aliyekupa hiyo nguvu ya uwakili anayo nguvu kiasi gani. Sijui umeelewa? Kwa sababu kuna swala la kupewa nguvu ya uwakili, kuitumia hiyo power of attorney ili kumwakilisha yule aliyekupa. Sasa kuna swali, je, hiyo nguvu ya uwakili yenyewe mamlaka yake yako yanaanzia wapi yanaishia wapi? Ni makubwa kiasi gani? Lakini swali lingine la kujiuliza ni kwamba aliyekupa huyo nguvu, hiyo mamlaka, yeye mwenyewe anayo mamlaka kiasi gani? Sababu kwa wale ambao hawafahamu nguvu ya uwakili, labda nikieleza kwa sekunde chache, ni kwamba unakuwa unamwakilisha yule mtu katika eneo au katika jambo ambalo angetakiwa alifanye yeye, lakini amekupa wewe nguvu hiyo ukamwakilishe. Ukisimama, ukizungumza, ukiongea, ukikubaliana, ukitoa amri fulani, ni sana yeye ameitoa. Ni nguvu sio ndogo, ni ya kipekee sana na ni ya tofauti. Ina maana wewe unamwakilisha yeye, maneno yako ndio yanakuwa ni maneno yake, maamuzi yako yanakuwa ndio maamuzi yake. Kwa hiyo unapaswa pia kujua, je, hii nguvu niliopewa inafika wapi na wapi, inagusa kwenye lipi na lipi, mipaka yake ni ipi, miisho yake ni ipi? Aya. Na mtoto wa Mungu anasema, ukisoma katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, kwa sababu nguvu hii ni ya Bwana wetu Yesu Kristo, unapaswa sasa kuifahamu na kuiona. Inasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mathayo 28:18. Bwana alisema nimepewa mamlaka yote. Tafsiri nyingine, nimepewa nguvu yote mbinguni na duniani. Hii ni ajabu sana. Hakusema nimepewa mamlaka yote au hakusema nimepewa mamlaka kadhaa au nguvu kadhaa. Hapana. Amesema badala yake amesema nimepewa mamlaka yote. Yote inamaanisha nini? Na hakusema tu yote ndani ya eneo fulani. Sehemu ya kuvutia zaidi ni kwamba ameenda ndani akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo sio mamlaka yote Dar es Salaam peke yake, mamlaka yote kanda ya mashariki au kanda ya kati, Au Tanzania peke yake, Au Afrika peke yake. Hapana, mamlaka yote mbinguni na duniani. Ai, balarakasakalabazira. Hii inamaanisha kila malaika yuko chini ya Yesu. Ay. Kila pepo. Yaani hivi wale mawakala wote wa giza wako chini ya Yesu mtumishi. Malarabozikiribokura. Kila kitu maishani kilicho hai na kisicho hai, mifumo yote, miundo yote, taratibu zote, falme zote, dola zote, viti vyote vya enzi, serikali zote ziko chini ya mamlaka ya Yesu. Paratatatiti palakasakabaya. Ye. Tunazungumza nguvu ya uwakili, sio? Sasa tunaidadavua ile nguvu, tunaiangalia kwamba huyu aliyoitoa hiyo nguvu ana mamlaka ya wapi na wapi, anagusa nini na nini, ni kipi kiko chini ya uwezo wake na kipi ambacho kimemzidi. Aya, palarabosokolobazira. Na tunagundua kwamba huyu aliyetupa hii nguvu ya uwakili ana mamlaka yote mbinguni na duniani. Haya, hakuna kitu kinachoweza kuhepa mamlaka yake. Saprakatalabazira. Sio malaika, sio mapepo, sio miundo, sio mifumo, sio taratibu, sio dola, sio serikali, sio enzi, sio falme. Rabakatalabaziri ribojalabarabandarakosa praktilamandarakasira. Ai. Kwa hiyo ina maana unapoitumia hiyo nguvu yako ya uwakili ambayo ni kutumia jina la Yesu, sababu nguvu hiyo ya uwakili iko, tumepewa nguvu ya uwakili kutumia jina lake, kutembea katika mamlaka yake, kufanya kazi ndani ya mamlaka yake na kupitia mamlaka yake. Ai. Unaelewa kwamba hilo jina linagusa kila mahali mbinguni na duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana. Ai, masokolobozera. Vilivyo, wanasema vyenye uhai na visivyo na uhai. Rapatele mazakabaya. Aya ya, aya ya, labragalabazira. Na maana jina hilo linaweza likaamrisha chochote mtumishi. Aya. Linaweza likaleta, likafufua wafu mtumishi, likarejeza katika uhai. Linaweza likafungua macho ya vipofu, likafungua masikio ya viziwi, likafanya ulimi wa bubu uzungumze. Rabatolo mase brabalabazira. Linaweza likatakasa damu yenye saratani mtumishi. Prakantosha flehatila harabasonda rabasigarabaya. Ai. Mtume Paulo anaeleza kwa kifupi ukuu wa mamlaka ya Kristo na uweza wake alipokabidhi kwa kanisa katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23. Nisikilize vizuri mtumishi. Mtume Paulo anaeleza kwa ufupi ukuu wa mamlaka ya Kristo na uwezo wake aliyokabidhi kwa kanisa, aliyokabidhi kwa kanisa. Somo leo linasema ukuu na mamlaka yake, au ukuu wa mamlaka yake. Kwa kuna mamlaka ya kipekee ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekabidhi kanisa, ambalo ni mwili wake, ambayo wewe na mimi ni viungo na sehemu ya huo mwili. Na kwa maana hiyo mamlaka hii tumekabidhiwa tuitumie katika ulimwengu wetu. Na ndio maana tumepata nafasi ya kuomba leo kwa ajili ya taifa letu tulipokuwa tumeanza kukuonyesha kwamba ni nini ambacho unabidi kufanya katika ulimwengu wako, kwamba wewe sio mhanga, wewe sio mwathirika, wewe ni mtawala pamoja na Kristo, unatawala ndani ya Kristo. Na mamlaka hii na nguvu hii kwa kifupi tunakwenda kuisoma katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23. Tafsiri ya Biblia inaitwa MSG. Inasema nguvu hizi zote kutoka kwa Kristo. Mungu alimfufua kutoka kwa wafu na kumweka kwenye kiti cha enzi katika Unasema kimo kirefu cha mbingu, yani katika the deepest heaven, yani katika mbingu ya tatu, ile mbingu ya juu kabisa. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili na tatu. Kama hujawahi kusoma kwenye maandiko ipo, nenda katafuta utaiona. Kwa hiyo amewekwa kwenye kiti cha enzi katika ile mbingu ya ndani kabisa, kuwa msimamizi wa ulimwengu, kila kitu, kuanzia makundi ya nyota hadi serikali. Hakuna jina na hakuna nguvu iliyo nje ya utawala wake au inaweza kuhepa utawala wake. Na sio kwa wakati huu tu au katika zama hizi tu, lakini hata milele. Yeye ndiye anayesimamia yote, ana neno la mwisho juu ya kila kitu. Katikati ya haya yote, Kristo ni mtawala wa kanisa. Na unajua kanisa haliko nje ya ulimwengu. Ulimwengu ndio uko nje ya kanisa. Yaani kwa kifupi, maana ili neno ni sentensi, maana hii sentensi ni kwamba kanisa ndio kiini. Yaani ndio ungesema ndio ile mali iliyoko, yani ndio sababu ya ulimwengu. Na sio ulimwengu ndio sababu ya kanisa. Kwa hiyo kanisa ndio kiini. Kanisa ni mwili wa Kristo ambao ndani yake hunena na kutenda, na kwa hilo kanisa anajaza kila kitu kwa uwepo wake. Ili andiko nimekusomea kutoka katika tafsiri ya the MSG, Tafsiri ya Kiingereza hiyo ya Biblia inaitwa the MSG. Ngoja nikusomee kwenye tafsiri ya kawaida ambayo unawezekana unaifahamu zaidi na umeizoea, na kama unatusikiliza na unasoma Biblia yako utakuwa unaitumia kila siku. Nitakwenda kusoma Efeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 23, na utakuwa na nafasi nzuri sana ya kukubariki upate picha ya hili andiko ambayo nimelisoma na namna ambavyo unapaswa kuelewa mamlaka ambayo Kristo ametupatia. Andiko linasema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Hiyo ni Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23. Ni unaelezea ubora wa Kristo, ukuu wake katika namna tofauti sana. Inasema nguvu hizi zote hutoka kwa Kristo. Mungu alimfufua kutoka kwa wafu na kumweka katika kiti cha enzi katika mbingu ya juu sana. Tafsiri hii nyingine ya Kiingereza ya Kiswahili nikusomea the SUV, Swahili Union Version, hii ambayo ndio common ambayo tunaitumia kila siku, inazungumza hii mbingu ya juu kabisa au ya ndani kabisa ni mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Yaani ni katika sehemu ya mamlaka, sehemu ya utukufu, yani sehemu ambayo hakuna mamlaka nyingine kubwa kuliko hiyo. Ndio Kristo alivyoinuliwa baada ya kufa kwa ajili yako wewe na mimi na kufufuka. Kwa akatukuzwa, akarudi katika ile enzi yake, katika ile nafasi yake aliyokuwa nayo kabla hata ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Kwa hiyo baada ya kujinyenyekeza na kutimiza lile kusudi la Bwana la kuokoa ulimwengu, Bwana amemtukuza, au kusema Baba amemtukuza na kumpa cheo hichi, nafasi hii, sehemu hii ya ushindi ya ubora ambayo hakuna mamlaka inaweza kumzidi mtumishi yoyote, sio katika zama hizi, hata zinazokuja. Na ni sehemu ambayo yupo kwa ajili yako wewe na mimi, kwa sababu yeye ndiyo kichwa cha mwili, sisi ni viungo katika mwili. Kwa kama yeye ametukuzwa, kama ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, ina maana wewe na mimi tumeketishwa pamoja naye, kwa sababu sisi ni sehemu ya mwili wake. Kwa hiyo mamlaka hii, utawala huu alionao, wewe na mimi tunakuwa kuufurahia, kutembea katika uhalisi wake, Kuwa na ufahamu na uelewa wa hii mamlaka kila siku tunapofanya kazi. Kwa unavyoamuru jambo katika jina la Yesu, elewa hilo jina linabeba nini, linawakilisha nini, lina ukuu gani, lina uwezo gani. Inasema kuwa yeye ni msimamizi wa ulimwengu wa kila kitu, kuanzia makundi ya nyota hadi serikali. Ai, rabasakabalakasoko. Yaani hivi, from galaxies to governments. Utawala wake unapita kote huko. Yaani kwa kifupi, zile nyota hazisogei bila amri yake. Kwa utawala wake unaenda mbali zaidi, na sio hivyo tu, unapenya mpaka kwenye serikali zote. Ramaso katalire kapatala masoko rubalabazira. Ndio maana tuna uwezo wa kuomba kwa ajili ya serikali yetu, kuibariki, kuombea viongozi wetu, kwa sababu mamlaka tulionayo ndani ya Kristo inaweza kupenya kule ikagusa kule. Ai, aya. Na ndio maana nakwambia swala la kuombea taifa lako ni jambo la kila siku, sio jambo la mara moja tu. Zaidi ya hapo, Mtoto Mungu anasema, ni andiko hili nalipitia, anasema sio tu katika zama hizi, hata zile zama zinazokuja. Jina lake lina mamlaka, sio wakati huu tu, sababu kuna zama hizi, kuna zinazokuja mtumishi. Hapa sio mwisho. Kwa hiyo jina lake lina nguvu, sio katika ulimwengu huu tu, hata ule ujao mtumishi. Ai, mara tukulukusikarabalabazira. Na yeye ndio anayesimamia yote, na yeye ndio mwenye neno la mwisho juu ya kila kitu. Umesikia? Ndio ana neno la mwisho juu ya kila kitu. Haijalishi umeambiwa hali yako wewe ni mbaya kabisa, umepewa siku 4 tu za kuishi au mwezi wa kuishi. Elewa, Kristo ana neno la mwisho juu ya kila kitu. Hakuna mamlaka inaweza kuhepa. Hakuna yoyote anaweza kuhepa mamlaka yake. Hakuna chochote kinachoonekana kisichoonekana. Kumbuka jina lake, yani katika jina la Yesu kila goti litapigwa. Goti la kila kitu. Malarabosokolobasira. Mangradika. Jina lake ni kuu kupita majina yote. Kwa hiyo kusema kwamba hii saratani imeamboa, yani ndo Concord, yani ndo basi, yani ndio imekwisha. Mtumishi, jina la Yesu lina uwezo wa kuvunja uharibifu uliosababishwa na hiyo saratani, likaondoa mamlaka yake ndani yako, likaondoa ile hali yake ya kukutesa, likakuletea uzima na afya. Maratulukasabalabazira. Haya. Kwa hiyo asubuhi ya leo elewa kwamba jina hili la Kristo linafanya kazi, ni kubwa la kipekee, na wewe na mimi tumepewa mamlaka kulitumia. Litumie katika ulimwengu wako, hata wakati huu, hata saa hii. Amuru afya njema juu yako kutoka katika utosi wa kichwa chako mpaka katika nyayo ya miguu yako. Tamka amani juu ya mtoto wako, juu ya familia yako, juu ya yule kijana aliyepotea, aliyeonekana hafai, ameharibika. Rejeza fikra zake na mtazamo na moyo wake katika jina la Yesu, katika kutimiza ile kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake. Ai, malarabosokolo kasira. Ribo za pravage le mandara vazira. Fanya maombi hapa pamoja na mimi asubuhi ya leo. Sema, Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kunipa mamlaka ya uwakili wa kutumia jina la Yesu na kutenda kwa niaba yake. Natumia mamlaka haya leo juu ya pepo wote, juu ya nguvu zote za giza, juu ya hali, mifumo na miundo ya ulimwengu huu. Natangaza kwamba vitu vyote viko chini yangu kadiri nifanyavyo kazi nikiwa katika nafasi ya utawala na ushindi katika Kristo, katika jina la Yesu, amina. Ai, rabasokolobarabazira. Umetamka kwamba vitu vyote viko chini yako kwa kadiri unavyofanya kazi ukiwa katika nafasi ya utawala na ushindi katika Kristo. Kumbuka nilikwambia Kristo ni eneo, mtumishi. Tuko ndani ya Kristo. Na kwa sababu hiyo tuna mamlaka ambayo tunaitumia. Masibragibalabazira. Na kila kitu kinatii, mtumishi. Kila kitu kinafuatisha. Aya. Andiko la zaidi ambalo unaweza kwenda kusoma ni Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11. Wafilipi 2:9-11. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 18. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 18. Nitakwenda kusoma kwa haraka mistari kama miwili. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Maandiko haya ukiyapitia mwenyewe baada ya hapa itakuwa jambo zuri sana, yatakujenga, yatakutia moyo, yatakukumbusha Wewe ni nani ndani ya Kristo? Kumbuka kuna baraka nzuri sana ya kusoma maandiko kila siku. Kuna baraka kipekee sana. Luka sura ya 10 sura ya 19 andiko linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tumepewa hiyo mamlaka, tumepewa hiyo amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hizi nyoka na nge ni lugha ya picha inayoelezea aina ya mamlaka au utendaji kazi wa yule mwovu kwenye nyanja yoyote, nyanja ya familia, ya mtaa, ya eneo, ya mji, ya taifa, au ya ungesema ya bara, au ya ulimwengu mzima. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga labrakolo masakabalabazira krontojo, ya kuzuia. Ndio maana katika hii tafsiri niliyoisoma ya Waefeso sura kwanza mstari wa 20 mpaka 23, kuna sehemu inaeleza kwamba kanisa ndio kiini. Kanisa ndio linalotunza na kuhifadhi ulimwengu, sio ulimwengu unaotunza na kuhifadhi kanisa. Kanisa ndio nuru ya ulimwengu, ndio chumvi ya ulimwengu. Na kanisa hapo inaenda zaidi ya jengo. Kanisa ni wewe na mimi ambayo tumemwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na Biblia inasema kanisa ndio linalohifadhi, linalomzuia yule mpinga Kristo asiharibu ulimwengu. Yaani yeye ndio kanisa ndio linalomzuia asijidhihirishe, asionekane. Mpaka likishatwaliwa ndo anaweza kufanya kazi. Ai, raba soko robo zile. Aya ya ya ya. Tunaenda kusoma Filipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 11. Andiko linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hai rabazika la barabazira. Haya ya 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 ya. Umesikia hii mtumishi? Jina lake ni kuu mno, labragela barabasira karabala mondo robosira. Na katika jina lake kila goti lazima lipigwe. Na asubuhi ya leo wewe ambaye unatusikiliza, inawezekana Kristo hujampokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na mambo haya yanaonekana kama yako mbali na wewe mtumishi. Naomba nikupe fursa hii asubuhi ya leo umkiri kwa kinywa chako na umwamini kwa moyo wako. Sema sala hii pamoja na mimi kama hujazaliwa mara ya pili. Sema, Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini kuwa yu hai leo hii. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa upya. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Oh, haleluya. Kwa kufanya sala hii umezaliwa mara pili, ni kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na sala hii ni kwa ajili yako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa wale wote ambao wamemkiri na kumwamini Yesu Kristo asubuhi ya leo. Wamelindwa na kuhifadhiwa dhidi ya yule muovu katika jina la Yesu Kristo. Wanatembea katika kweli ya neno lako, na yule muovu hana madai yoyote dhidi ya maisha yao kuanzia leo hii. Utukufu wa neno lako unaonekana kwenye kila nyanja ya maisha yao. Na asubuhi ya leo Baba, tunasema asante kwa kile ambaye ametusikiliza. Tunabariki kwa neno lako Bwana, tunabariki kwa Roho wako. Wanatembea katika uelewa wa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wanafanya makuu katika kila eneo, katika kila nyanja ya maisha yao, wakitembea katika kweli hii, wakifanyia kazi somo hili na neno hili. Na hakika tunasikia ishara, miujiza na maajabu na shuhuda mbalimbali katika ulimwengu wao kama matokeo ya kudhihirisha kweli hii ya neno lako Bwana kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. Tunasema asante sana kwa kutusikiliza asubuhi leo, na unaweza kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo: 0736 000 999. Na tunapenda pia utuunge mkono kuchangia kipindi hichi kiendelee kuwepo hewani kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwa lisali moja. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo kupitia namba hiyo ambayo tumesema 0736 000 999. Siku yako iwe njema na ushindi katika jina la Yesu. Amina.
Amina.